Tume ya kuajiri walimu TSC inakabiliwa na kitendawili cha jinsi ya kufanikisha mpango wa kuajiri walimu wapatao 46,000 wa JSS kwa kazi za kudumu. Hii ni baada ya kupata mgao wa shilingi bilioni 13.4 katika bajeti ya mwaka iliyosoma hivi juzi. Kiwango hiki kikiwa chini ya shilingi bilioni 18.7 ambazo kamati ya Bunge la Kitaifa ya Bajeti ilisema imekiregeshea kwenye kamati hiyo.
Katika bajeti ya mwaka wa fedha wa 2024/2025, sekta ya elimu ilipata shilingi bilioni 656.6. Mgao huo unajumuisha bilioni 358.2 zilizotengewa tume ya kuajiri walimu TSC. Tume hiyo ikitarajiwa kutumia shilingi bilioni 13.4 kuajiri walimu 46,000 wa shule za sekondari msingi ambao wamekuwa wakihudumu kama walimu wanagenzi. Licha ya kuonekana kama afueni kwa walimu hao ambao kabla ya kusitisha mgomo wao mwishoni mwa mwezi Mei walikuwa wakilalamikia malipo duni na kubadilishwa kwa mikataba yao kuwa ya kudumu na yenye malipo ya kustaafu. Mgao wa shilingi bilioni 13.4 ni chini ya kile alichotangaza mwenyekiti wa kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu bajeti Ndindi Nyoro kuwa ilikuwa imetengewa TSC kufanikisha zoezi hilo.
We have put 18.7 billion Kenya shillings additional to TSC, and we have requested TSC to hire all the JSS interns, all the 46,000, and hire them on permanent and pensionable terms.
Mgao huo pia ni chini ya makadirio ya TSC ambayo ilikuwa imeliambia bunge kwamba ingegharimu walipa ushuru bilioni 30 kuwaajiri walimu hao 46,000 katika mkataba wa kudumu. TSC inakabiliwa na kitendawili cha jinsi ya kufanikisha mpango wa kuajiri walimu wa sekondari msingi 46,000 kwa mkataba wa kudumu. Chini ya mkataba mpya, mwalimu wa JSS aliye na kandarasi ya mwaka mmoja anapata shilingi 20,000 kila mwezi, lakini ikibadilishwa kuwa ya kudumu, walimu wa JSS sasa wataanza na mshahara wa kimsingi wa zaidi ya 30,000 na marupurupu kadhaa yakiwemo marupurupu ya nyumba, usafiri na bima ya afya.
Once you're confirmed now, you know stipend is different from salary. So it will move from 17,000 to 52,000. Now, I've not put in terms of those who are in maybe in municipality areas, city allowances, no. Generally, for senior school teachers, for junior school teachers, because there's a different category of the way they are graded, it will be 52,000. For the primary teachers, it will go up to around 26,000.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.